Hebu tazama kwa umakini vidole vya house girl, ni dhahiri kabisa vilikuwa vinataka kuhold audio ili kuzifuta, na nina hakika sauti hizo za Kisai zimefutwa. Kama hazijafutwa, hakuna namna, uwezekano wa house girl kujiokoa kutoka kwa Kisai ni mkubwa sana. Hivyo kuna njia kadhaa za house girl kupona. Je, ataponaje? Mbona kama kupo usiku? Well, tegesha ubongo ni kusuke zaidi. Hapo alipo kwa maana ya house girl anatetewa na mzee Aquino kwa kuonekana anaumwa sana. Hivyo uwezekano wa house girl kuweza kupona kwenye mikono ya Kisai upo katika pande tatu tofauti. Moja, kujiokoa mwenyewe au kuokolewa. Sasa ili ubongo upate concepts za kutosha au concepts za maana, tuanzie hapa nyuma, utanielewa tu wala usiwaze. Kipindi Nora anapokea jukumu la kuosha vyombo jikoni, Kisai alimpa nguo ya kuoshea vyombo au tuite kitchen clothes. Baada ya hapo Kisai akaondoka na kofia kichwani, sijui kama mnaanza kupata concept. Na baadaye kipindi Kisai anatoka kwa mara ya kwanza ndani mwake, muda ambao house girl aliingia na kuchukua simu ili aitume sauti iliyorekodiwa panapo mahali husika. Kofia ile ya house girl ilikuwa kitandani, sijui kama mnaiona hapo. Maana yake Kisai aliitupia hapo kipindi anawasiliana na jambazi wake aliyekabidhiwa kazi ya kumuua mzee Aquino. So connection ya hiyo kofia na kupona kwa house girl ni ipi? Ipo hivi. House girl anaweza jitetea kuwa nimekuja kuchukua kofia yangu, maana mara ya mwisho uliibeba wewe ukiwa unaosha vyombo, na nilipotaka kufanya usafi zaidi sijaiona. Ukiachana na kwamba house girl ana swali zito kuhusu funguo za mlango kapata wapi na atasemaje, Kisai anaweza mpokonya simu na kutaka ifanyiwe uchunguzi kwa kina. Sasa simu yetu ambayo house girl anayo itokee imezima, na kama sauti hajafuta basi Kisai kuipokonya simu hiyo kunaweza kuzaa matunda au kusizai matunda, kwa sababu if Kisai ataamua kuiflash simu hiyo basi watakosa ushahidi pamoja na jambazi wake, na kama Kisai atamtendea baya house girl basi huenda kuna namna itafanyika na ubaya wake ukawa wazi. Pili, sauti ambazo house girl kazituma kupitia WhatsApp, inaonekana sauti hizo zimeenda direct kwa Zebu. Sasa kama zimeenda huko kwa Zebu, maana yake info hizo zimemfikia KP na Pablo wake na mipango ipo sawa. Sasa jiulize, unadhani KP ni mjinga kwa kukubali kurekodi video za kupatwa na jeraha la risasi ingawa alijua kuwa binti wa mzee Likoma ataenda kwa Nora? Hapo bila kuumiza akili unaweza usielewe, lakini rahisi sana, twende kazi. Sauti ya mwisho ambayo house girl kaituma kwa Zebu ni sauti kuhusu binti wa mzee Likoma kuuawa punde baada ya maagano na Nora, si ndivyo? Yes. Sasa kama ndivyo, maana yake msaada wa haraka unakuja kutolewa na Pablo kwa mbinu kadhaa, aidha kumpokonya flash muuaji na kumtishia ole asanuke chochote ataonjwa kidevu, na kupeleka flash ambayo ina matokeo kadhaa ya Kisai na uhasama wake. Kumbuka house girl sio mara ya kwanza kurekodi sauti hizo humo ndani, maana yake anamiliki mpaka na ufunguo, basi ujue ngoma ilianza kudundwa kitambo sana. Hivyo kuna uwezekano mkubwa bomu kumlipukia Kisai hadharani bila kujijua, na itakuwa tamu sana, yaani flash itoe sauti au video na mipango ya upiche katika harakati za kumua KP patanoga sana. Otherwise ile mipango nyeti ambayo Kisai amepanga kumuua baba yake itanoga kama itakuwa hadharani. Kabla tuingie kwenye concept ya tatu, hii ni Kibox Media na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Albastini series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya hii series. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Mbinu ya tatu ni pale ambapo malumbano ya Kisai na house girl yakiwa yamekolea, simu ya Kisai inaweza kuita na house girl akafukuzwa mle ndani atoke nje ili kupisha maongezi, au mlango wa Kisai ukagongwa kwa hodi na ndipo house girl akawa akapona, la sivyo tutahesabu magego. Muda huo kama Nora akaonyeshwa picha hiyo ya wallpaper ambayo KP aliiweka kwa screen, Anaweza kutambua kuwa huenda KP ana mahusiano na huyu mwanamke ama binti wa Likoma, au ikawa njia ya Nora kuonana na KP. Na hapo ndipo kutakuwa na game nzito, maana Nora lazima ataambiwa kila hatua ili ajifanye hajui na akatae ndoa kwa nguvu zote ama kuikubali kijanja. So far movie ni kali sana, hasa ukiwa unahitaji kunoleka ubongo. Timothy nipo hapa, ila nikapenda zaidi namna KP anasuka mipango yake vyema. Nina hakika polisi walidungwa pesa wakatoa information fake, hali kadhalika TCRA na wao wakatoa information za kumkandamiza Kisai. Then hii game ya Kisai na House Girl inaenda kumwangukia Kisai, atajuta. By the way, nikapenda sana namna House Girl alifanya njanja za kunasa mazungumzo na picha kubeba, ila mzee Kisai atakapoona ushahidi wa Kisai kuhusu KP unamhusu Kisai na haumuhusu KP atajuta sana, na kuzingatia alitoa maelezo fulani ambayo yalizaa dash dash kuhusu yeye kuwemo kwenye picha akiwa anazungumza na mtu, kumbe ilikuwa sio picha hiyo. Picha hiyo ilihusu x-rays ya mbavu za house girl. Hakika patakucha atakoma. Finally, kwa mtazamo wako unadhani house girl ataponaje ama kujitetea mbele ya Kisai? Na mwana wa mzee Likoma atakombolewa vipi? Ama atakombolewa kweli au atapigiwa simu ya dharura kabla jambazi wa Kisai hajafika kisha akaondoka mapema? Na je, kama Nora akalichukua wazo la mwana wa mzee Likoma la kuomba kazi za kufanya ili apate pesa za maisha na ada ya shule na kulipeleka kwa mzee Aquino au mama Aquino na wakaliafiki, ingawa kwa sauti iliyotumwa na house girl Kisai amesema anamhofia huyo binti kwamba anashirikiana na nani? Na KP. Je, huyo binti wa mzee Likoma atakubaliwa kweli? Na ile appointment ya mzee Likoma kuja kufanya kazi za pale sijui kati ya ng'ombe majani and sofa zipo? Na kama nafasi hiyo ikawepo wakahamia hapo nyumbani, vita itakuwa nyepesi kweli? Bomu kubwa linaenda kumlipukia Kisai kwa kuletewa sauti za mipango ya kumuua mzee na mengine mengi. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuhariri ama kuedit ipo, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.